Mheshimiwa Daniel Baran Sillo atafuatiwa na Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu. Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika wizara hii ya Fedha na Mipango kwa bajeti hii ya mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu. Lakini nimpongeze mtani wangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri Mheshimiwa Hassan Chande, Katibu Mkuu na timu nzima kwa kazi kubwa wanayofanya katika wizara yetu ya Fedha na Mipango, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana kwenye kamati yetu ya Bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, naomba pia nimpongeze Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa kamati kwa kusoma taarifa vizuri, lakini na ujumbe wa kamati pia kwa ushirikiano mkubwa sana wanaonipa katika kuongoza kamati yetu ya Bunge ya bajeti. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la utendaji kazi kwa TRA. Niipongeze TRA kwa kazi nzuri. TRA mwaka 2019-20 tulikuwa na makusanyo ya wastani wa trilioni 1.5 kwa mwezi, lakini 2020-2021 tuna wastani ya trilioni 1.85. Ni kazi kubwa inayofanya. Tunawapongeza sana wenzetu hawa wa TRA pamoja na changamoto walizonazo. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha ukusanyaji huu wa mapato ya TRA, kuna mambo kadhaa ambayo nitashauri. La kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kuimarisha block management system. Hili ni eneo ambalo Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wa TRA hutembelea wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Na katika eneo hili Mheshimiwa Spika, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwabaini wafanyabiashara wapya ambao bado hawajaingia kwenye mfumo wa kodi, na hili Mheshimiwa likifanikiwa, basi tutakuwa tumepanua mfumo amini wigo wa walipa kodi katika taifa letu na hatimaye kuongeza mapato ya TRA. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa eneo hili kuna wafanyabiashara wengi sana wadogo na wakati ambao bado hawapo kwenye mfumo, na naamini Mheshimiwa Spika, TRA na BAZUI imeajiri sasa wafanyakazi wa kutosha. Hii itasaidia sana kuwabaini wafanyabiashara wakati na wadogo ambao pia Mheshimiwa Spika hawa hawana access na mikopo katika benki zetu. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Fedha iwabaini hawa wafanyabiashara wakati na wadogo, na pia iwajengee mazingira mazuri ya kupata mitaji katika benki zetu za biashara, kwa maana kupata mikopo ya masharti nafuu na riba nafuu ili kuboresha wigo wa kodi katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, eneo la pili katika hili block management ni kutoa elimu kwa wafanyabiashara ambao tayari wamesajiliwa. Tukitoa elimu ya kutosha kwa walipa kodi, Mheshimiwa Spika, itaongeza voluntary tax compliance, itaongeza morali wa kulipa kodi, lakini bila kutumia gharama kubwa, kwa maana kwamba ulipaji wa kodi wa hiari. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Fedha iwezeshe TRA katika eneo hili ili waweze kutoa elimu ya kutosha na hatimaye kupata kodi katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ni kufanya marejeo katika mikataba ya kutotoza kodi mara mbili, yani double taxation agreement. Mheshimiwa Spika, nchi yetu iliridhia mikataba na nchi mbalimbali katika kutotoza kodi mara mbili na nchi hizo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nisome. Mkataba wa kwanza, Mheshimiwa Spika, ni Tanzania na Zambia mwaka 1968, Tanzania na Italy mwaka 1973, Tanzania na Norway 1976, Tanzania na Sweden 1976, Tanzania na Finland 1976, Tanzania na Denmark 1976, Tanzania na India 1979, Tanzania na Canada 1995 na Tanzania na nchi ya Afrika Kusini mwaka 2005. Mheshimiwa Spika, mikataba hii yote ilikuwa ni nia njema kabisa ya kuvutia uwekezaji, direct foreign direct investment, kubadilishana teknolojia pamoja na huduma mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, mikataba yote hii ni ya muda mrefu sana. Mkataba wa kwanza wa 68, Mheshimiwa Spika, ni miaka mingi, karibia miaka 50 na kitu, lakini hata 2005 ni miaka 17. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niomba sana, kwa kuwa swala hili la kisera, niomba sana Wizara ya Fedha, ni muda mwafaka wa kufanya marejeo katika mikataba hii. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili kuna uwezekano mkubwa sana wa kupoteza mapato. Kwa hiyo ni shauri sana Wizara ya Fedha iridhie, ifanye marejeo ya mikataba hii ya muda mrefu ili tupate mapato ambayo tunastahili katika maeneo haya ya makubaliano ya mikataba ya kodi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni mafunzo kwa watumishi wa TRA. Mheshimiwa Spika, mafunzo kwa watumishi wa TRA ni jambo la msingi sana, hasa kwenye maeneo mawanda ya ukaguzi wa kodi. Natambua kule kwa idara ya lipa kodi wakubwa kuna kitengo cha International Taxation Unit. Mheshimiwa Spika, naomba sana bila kuwekeza kwenye elimu, kwenye mafunzo kwa watumishi wa TRA itakuwa ni jambo gumu sana. Kuna maeneo Kuna biashara kimataifa, international, kuna international taxation unit kama nilivyosema, lakini Mheshimiwa Spika, kuna mambo ya digital economy sasa, kuna transfer pricing, kuna base erosion and profit shifting. Kwa hiyo kuna haja kubwa Mheshimiwa Spika ya kuhakikisha watumishi wa TRA wanapata mafunzo ya ndani na pamoja na nje ya nchi. Si vibaya pia Mheshimiwa Spika wakaenda hata wakafanya field attachment kwenye nchi ambazo zimefanya vizuri kwenye maeneo ya ukaguzi, ili na sisi kama taifa tuwe na wabobezi wa kodi waweze kukagua maeneo mbalimbali ikiwemo na maeneo haya ambayo nimesema ambayo ni kwenye biashara za kimataifa. Mheshimiwa Spika, hii inaenda sambamba pia na ukaguzi wa kodi za ndani. Najua bado wanafanya kazi nzuri, lakini bado Mheshimiwa Spika kuna haja ya kuongeza mafunzo kwa wafanyakazi wa TRA katika ukaguzi wa ndani. Na Mheshimiwa Spika, tax audit huwa ni a very good tool ya voluntary tax compliance. Kwa hiyo ni vizuri wenzetu hawa wakapata elimu ya kutosha ili uweze kuwafikia wananchi walipa kodi wetu na hatimaye waweze kukagua kodi mbalimbali katika maeneo haya. Mheshimiwa Spika, nazungumza kwa ufupi eneo la mfumo wa kodi za ndani. Mheshimiwa Spika, tunaipongeza TRA kwa kuwa na mfumo imara sana wa kodi ya forodha unaitwa TANSIS, Tanzania Customs and Regulatory System. Unafanya kazi nzuri ya kuonyesha mizigo bandarini, lakini Mheshimiwa Spika, kwa hiyo kodi za ndani kuna changamoto ya mifumo. Mara nyingi tunaona mfumo haufanyi kazi. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha iwezeshe TRA kupata mfumo wa kisasa kabisa kodi za ndani. Amesema Mheshimiwa Tarimba, ule kama nilivyosema ni mfumo mzuri, lakini lazima iwezeshe Mheshimiwa Spika ili tuone hakika mfumo kufanya kazi masaa yote na walipa kodi wetu waweze kuwa urahisi wa kulipa kodi kama ambavyo natarajia. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kusema nishukuru sana, niipongeze tena wizara na niombe tu wizara iwezeshe TRA ili tuweze kufanya makusanyo ya kutosha ili kuweza kufadhili miradi yetu ya maendeleo na huduma za Tanzania. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.